Innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzata ahliha adhilla wakadhalika yafalun. Leo tumefanywa madhalilifu. Mmoja alizungumza kwamba wauziwa uoga, yalitoka kwenye maneno haya kwamba strategy iliyoko huku wao wauziwa uoga ili watoke mashambani, ambao si kweli, na ni katika kupotosha historia na katika kupotosha hali halisi. Kwa muda wa miaka 50 sisi Waamu indigenous, Walamu wa asili tumeuziwa uoga kwa muda wa miaka 50, ndo atwapokonywa kila kitu kupitia kuuzwa uoga. Hatujamuuzia mtu uoga. Niwape mfano. Ni nani ayao kutoka Mpeketoni Amu akashukia hoteli akafuatwa na ma-CID? Ni nani? Ni nani katika sisi akisafiri hapa akaenda Mpeketoni akiingia hoteli ufuatwa na ma-CID? Anayeuziwa uoga ni nani? Anayeuziwa uoga kati yetu sisi na wao ni nani? Ni anayeweka ndevu na kandu ndio hushikwa, ama ni avao suti? Aliyeshikwa kutoka 2013 wakapotezwa, asiyekuwa Muislamu na Mswahili nani? Yuko? Wanaotoa khutba wakashikwa kwenye majukwaa kama kina Bakari Amana na wengine mpaka sasa, ni wangapi wao walioshikwa? Wangapi? Anayeuziwa uoga kwa muda wote uno nani? Mi ilovundika katika early 70s kina Rubu na Shueni na nini hizo ilivundwa kwa kuuziwa uoga. Alouziwa uoga nani? Shifta walimuuzia nani uoga? Mi ilovundika kwa sababu ya Shifta ilikuwa mi ya nani? Walopijwa kiuchumi wakaumizwa kwa sababu ya Shifta walikuwa nani? Ni nani alouziwa uoga tangu Kenya ipate uhuru? Ni nani wanaouza uoga walotuuzia sisi? Ni serikali ya kina nani? Si ya Kenya, ni ya kina fulani, ya kina fulani. Tuweni wazi, wa ila yao wenda mbio mpaka sasa, wamejaribu kila mahali. Hata ile ya yuzi ya Mpeketoni ilikuwa ni drama ya kutaka kuiingiza hii serikali mpya iingie kwenye mitezo ile yao ya kila siku. Ala kulli hal, innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzata ahliha adhilla wakadhalika yaf'alun. Lakini hii ni thamani umma hulipa ukipuza katika zita za kipropaganda. Narudia, hii ni thamani umma utalipa ukipuuza katika zita na mapambano ya kipropaganda. Usizione propaganda ni kitu cha kipuzi hivi. Mtu kupanda kwenye jukwaa saa zote kukuita wewe gaidi, saa zote kukuita wewe gaidi kimaneno, mtu kukuwekea policies hazina msingi, kwa kadiri ukizisoma policies zile, lengo lake ni kukikinaisha wewe gaidi. Bas, zile policies munazoziona zinazotekelezwa zimewekwa ni katika siasa ya Firauni ya kuwakinaisha watu hawa mafisadi. Kila ukisimamishwa kwenye basi, kila ukiteremshwa kama Mswahili, kila ukiulizwa kitambulisho, ujue ni mbinu ya serikali ya kukuakiza fikra kwamba wewe ngaidi, mpaka ukinai wewe na kijana chako. Kila ukifunguliwa begi ni upumbavu, kwa sababu barabara ya Garissa asli ya shababu wa Somale.
Kule Mandera hakufunguliwi begi, hakuteremshi mtu garini. Wewe Mswahili wataka kukinaishwa wewe ngaidi. Vipi utakinaishwa? Kila tukipanda jukwaa tutakutangaza wewe ngaidi. Kila tukipanda jukwaa tutakuita bopari. Kila tukipanda jukwaa tutakuita wewe ndio umevamia ardhi. Pamoja sisi ndio wizi kama Firauni. Watu mwizi wamekuya maeneo ya watu, wamejepa ardhi, kisha husimama kwenye majukwaa huwaambia wenyewe nyinyi ni nani? Ni wizi. Kila ukisafiri twakuonesha wewe ngaidi, kila ukitembea twakuonesha wewe ngaidi, kila linalotokea. Hili ni katika propaganda kimatendo ama kimaneno ya kumkinaisha mtu kwamba yeye ni mfisadi, na watu mpaka wakubali ni mafisadi, ili kesho kukitoka maamuzi, dharuni aktulu Musa, kukitoka maamuzi wateni tuwaue hawa, mutauawa kwa hoja ni mafisi, mungawa ni mbuzi, kwa sababu mushavishwa nini? Ngozi ya nani? Ya mbuzi. Sasa hapa ndipo mahala twataka tuelewane na tusimame imara sana, na ndio utaona hatuneni kwenye mimbari hizi kama majukwaa ya hamasa, wala sisi hatuko kwenye mipango hiyo, na sineni namna hii kwamba huncha mtu pia, wala hatuko kwenye mipango hiyo, lakini twawanena kuwaambia mumetufanya wapumbavu na twayua mwatufanya wapumbavu na hatukubali kufanya wapumbavu. Basi tu mfahamishe mtu kwamba mimi nimekuelewa kwamba wewe umenifanya mimi ni mpumbavu basi, lakini hamuzengei shababu wala hamuko serious katika kuzengea shababu, muko katika kudhalilisha tu hii jamii na katika kufikia katika malengo yenu.